Siku nyingine kwenye vitabu vya historia ya maisha yangu, yule niliamini atakuwa nuru na kunitoa kwenye zimwi la giza nene, ameamua kubeba kilicho chake na kutoweka. Ile nuru iliyokuwa inang'aa gizani imezima kama mshumaa ndani ya hekalu kubwa la udongo. Giza lililotanda kwenye kuta za moyo wangu linatisha mithili ya movie ya Shumileta. Mate nilikuwa na meza na kuhisi hayana radha yamekuwa machungu kama mseto wa malaria. Haya machozi yanaloanisha kuta za mashavu yangu ni matokeo ya hisia kali za uchungu wa kumpoteza. Imekuwa ghafla sana. Hata mvua huwa na dalili, yataanza mawingu, upepo, manyunyu, ila yeye ameondoka bila lepe la dalili. Ameamua kuniacha kwenye dimbwi zito la huzuni. Hiki chumba tulichokuwa tukifurahia kila nukta ya penzi letu pamegeuka kuwa sehemu yenye huzuni mithili ya ofisi ya daktari akitangaza kifo kwa ndugu wa marehemu. Amenipa upweke unaolandana na upweke wa wafungwa kwenye kuta za gereza. Ameondoka ingali moyo wangu ukiwa umefunga pingu za maisha na moyo wake kimapenzi. Kwa nini? Ulikuwa kipisi kilichokamilisha pazo la neno furaha. Kila sekunde ulioketi karibu yangu ilinipa maana zaidi ya 1000 ya neno maisha. Kimapenzi umekuwa katili mithili ya chatu, sikustahili hili. Moyo wangu wenye damu na nyama laini umebeba maumivu makali sana yanayoteketeza nguzo nne za moyo wangu. Furaha na amani vimekuwa adimu mithili ya uadimu wa bikra kwenye wodi ya wazazi. Naangalia pombe nipoteze mawazo, naangalia sumu ya panya, naangalia kitanzi, ila vyote vinakosa thamani kwenye macho na akili yangu. Nitaishi tena. Umeondoka ingali na kuhitaji sana kimapenzi. Hizi picha za harusi yetu wakati huu zinafanana na mpishi na kitunguu maji jikoni. Kila dakika nizitiapo machoni, majibu yanakuwa machozi. Kama kuna kosa nilifanya juu yako linalostahili adhabu unaonipatia, basi ningechagua kifo. Ni maumivu ya kisu juu ya moyo. Hatua zangu ziliishia kwako. Furaha yangu ilikuwa yako, umenikatili. Mikono inatetemeka, karatasi limejaa machozi, moyo unavuja damu. Kauli ya mapenzi ni maumivu yasiyoelezeka. Ilikuwa kauli niliyoipinga kila uchwao, ila kwenye msiba wa maumivu ya mapenzi leo nimelala mimi ndani. Popote utakapopokea ujumbe huu, jua sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Jalada la kesi yako litafungwa punde tu nitakapodondosha kalamu hii. Kwa heri ya kuonana. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chako pendwa kabisa cha Love Experience. It's a girl Zain Ali. Until next time, bila kusahau please don't forget to subscribe, to comment and to like our YouTube channel Kuchie Burudani. Kuchie Burudani, burudaniimerejea. Till next time.